Mambo vipi mfuatiliaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe channel hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama ni kwa mara yako ya kwanza unafuatilia taarifa kupitia Swahili Media siku ya leo, jua kwamba umepitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa, basi ni kuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Bwana, klabu ya Simba imeonekana kwamba inafuatilia sajili mbalimbali haswa kuelekea kwenye dirisha dogo ambalo litawahi ndani ya mwezi Novemba. Dirisha dogo ndani ya ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara huenda likafunguliwa mwezi Novemba kutokana na mambo mbalimbali ambayo yamekuwa yakiendelea. Hivyo klabu ya Simba imekuwa inafuatilia sajili kadhaa ndani ya klabu hiyo. Sasa msemaji wa Simba Haji Sunday Manara, kuna kitu kama hivi amekivujisha ndani ya kikosi cha Simba kutokana na sajili ambazo wamekuwa wanaziangalia. Sasa labda nikukumbushe kitu kimoja. Klabu ya Simba ilikuwa imeingia mkataba na Al Ahly. Moja ya mikataba hiyo ni moja ya kuangalia jinsi ambavyo Al Ahly wanaendeshaje timu, timu iko vipi, wanafanikiwa je, mafanikio hayo wameyapata kwa kutumia njia gani ili itumike ndani ya kikosi cha Simba, na ndicho kitu kikubwa ambacho Simba wao wanajifunza. Ndipo ambapo tukaona Simba baada ya kuingia hivi wakaanzisha tu ndani ya mtandao wao wa Instagram kuandika kwa lugha ya Kiingereza, lakini pia kule Twitter wakafungua akaunti mpya ya Kiingereza kwa klabu ya Simba. Ni vitu vingi ambavyo huenda wakawa wamevichukua kutoka Al Ahly. Lakini pia kitu kikubwa ambacho kinazungumzwa siku ya hii leo ni moja ya usajili ambao unatajwa kumalizika ndani ya miamba ya Simba, na usajili huu huenda ukatumika moja kwa moja kuanzia usajili wa dirisha dogo litakapofunguliwa na mchezaji huyu atatua ndani ya Simba. Je, ni mchezaji gani huyo? Ngoja nikupe taarifa kamili. Mchezaji ambaye anakipiga ndani ya klabu ya Volos ya huko nchini Ugiriki, Amr Warda, ambaye amepita ndani ya klabu ya Al Ahly, anatajwa kumalizana na klabu ya Simba na kusaini mkataba wa miaka 3. Swala hilo ambalo linaonyesha kwamba mkataba huo umefanywa na viongozi wa Al Ahly kumshawishi Amr Warda kujiunga na miamba hii ya hapa nchini, na Simba huenda wakawa wamevunja rekodi kwenye upande wa usajili. Mchezaji ambaye anatajwa ni mchezaji mwenye gharama ya hali ya juu. Amr Warda ni moja ya viungo hatari barani Afrika, na tukumbuke kwamba kikosi cha Misri, kikosi cha taifa amecheza pale Amr Warda, na Simba inasemekana kwamba tayari wameshamalizana kila kitu na Amr Warda. Kuna posti ambayo aliposti Haji Sunday Manara kupitia ukurasa wake wa Instagram akimposti Amr Warda, alafu baada ya dakika 5 posti ile akaifuta. Baada ya kuifuta watu wakazungumza sana kuhusiana na suala hilo, baada ya Amr Warda kusemekana kwamba tayari dili hilo na Simba wameshamaliza. Labda nikupe historia ya Amr Warda. Je, ni mchezaji wa aina gani? Amezaliwa tarehe 17 mwezi wa 9 mwaka 1993. Alianza kukipiga ndani ya timu ya vijana ya Al Ahly mwaka 2011 mpaka mwaka 2013 alipopandishwa timu ya kubwa, ambapo mwaka 2013 mpaka 2015 akacheza ndani ya Al Ahly. 2015 akacheza Al Ittihad kwa mkopo, michezo 16 akifunga goli moja. Lakini pia mwaka 2015 2017 akaenda huko nchini Ugiriki, ambapo amecheza sana huko nchini Ugiriki. Amecheza ndani ya klabu ya Panathinaikos mechi 39 akifunga goli 9. Baadaye akajiunga na PAOK, mabingwa hao huko nchini Ugiriki ambao wanasumbua kweli kweli, mwaka 2017 mpaka mwaka 2020 ambapo alicheza michezo 19 na kufunga goli 2. Lakini katikati ya miaka hiyo alicheza kwa mkopo ndani ya klabu ya Atromitos mwaka 2017 2018 mpaka 2019 ambapo alicheza mechi 23 goli 8 msimu wa kwanza. Msimu wa pili akafunga magoli 2 mechi 12. Baadaye akajiunga na klabu ya LEL.
Kwa mkopo mechi 22 na akifanikiwa kufunga goli 6. Baadaye Volos wakamnasa. Mpaka sasa hivi kwenye upande wa Volos kacheza mchezo mmoja pekee na ameweza kufunga goli. Lakini pia ndani ya Volos kama vile maisha hajayapenda, na ndiyo maana moja kwa moja viongozi wa Simba wakamfuatilia na wakaweza kumnasa kiungo huyu hatari wa Kiafrika ndani ya Misri, na usajili huo umefanyika moja kwa moja na miamba hii ya Simba hapa nchini. Na mchezaji huyu limezungumzwa kwamba anakuja baada ya dirisha dogo tu kufunguliwa, basi utakuwa ni usajili wa kwanza ndani ya Simba. Kwako unayesikiliza taarifa hii na unautazama kupitia Swahili Media, je, unaona Amr Warda atawanufaisha kwa kiasi gani ndani ya Simba ambaye inasemekana kwamba tayari ameshamalizana na Simba na mkataba wa miaka 3 ameshasaini? Kwako toa maoni yako na mimi nitayapitia. Jina langu naitwa Chicharito JR na hii ni Swahili Media. Nikuombe tu subscribe channel hii ili uwe moja na familia. Asante kwa time yako. Tukutane tena kwa wakati mwingine. Amr Warda ndani ya Simba. Je, unaonaje usajili huu kwa upande wa kikosi hicho?